Kwa majina naitwa Stefania Benjamin, ni diwani wa viti maalum halmashauri yetu ya Geita. Tupo hapa katika kuomboleza vifo vya watu ambao wamekuja kufanya mauaji ya mama mwenye nyumba kwa Bwana Msafiri Mtindazi. Lakini nizungumzie upande wa vijana waliofanya mauaji haya. Kwa kweli ni kitendo ambacho hakitasahaulika katika maisha, kwa sababu kijana anapokuwa katika malezi yenye maadili, yenye dini, lazima aogope Mungu, amwogope Mungu. Kitendo alichokifanya kijana huyu kwa kweli, japo na yeye Mungu ametenda, kijana naye akawa amepoteza maisha. Kijana huyu hajafanya kitendo ambacho ni cha kijamii kabisa, ni kitendo cha kinyama, na sisi kama viongozi tunakemea, tunakemea na hatutopenda kijirudie tena. Ndiyo maana kila kiongozi anayesimama anaonya vijana wa eneo hili waliopo ndani ya mamlaka yetu ya Katoro, sio kitendo kizuri, na wasiendelee kufanya hivyo, na endapo watarudia kufanya hivyo wanakwepa raia, lakini vyombo vya dola vipo, lazima tutawakamata.
Naitwa Mchungaji Boaz Abayo Baraka, ni mchungaji wa mtaa wa Mzeituni pamoja na kanda ya Katoro. Kiuhalisia tumehudhuria katika msiba na tukio kubwa sana ambapo kijana wa familia ameamua kuondoa uhai wa mama yake pamoja na kiumbe ambacho kilikuwa tumboni. Haya matukio yametokea mkoa wa Geita. Tena ni matukio mengi yanayozidi kutokea. Wengine wanakufa, wanakutwa wako uchi kwenye mitaro, lakini kuna wakati wengine wanakutwa wamechinjwa, wameuawa kinyama. Ninawasa jamii kwanza, tukianzia kwamba jamii, malezi yanatakiwa yawe mazuri katika ngazi ya familia. Familia tunatakiwa, kama mimi kiongozi wa dini, tunamhitaji sana tuongoze familia zetu kwa maadili mazuri ya kumjua Mungu aliye hai. Wakimjua Mungu, hata haya matukio kama sio kupunguza au kumaliza, yatapungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo jingine, umetokea na maisha ambayo yana tamaa yasiyo mtanguliza Mungu katika maisha haya. Kuna wengi sana na vijana hasa wamekuwa na tamaa, wakati mwingine wanatamani kutajirika kwa haraka, na wengine yanahusiana hata na kudanganywa kwa mambo ya kishirikina. Tunachokihitaji kikubwa sana na sana, malezi haya kwenye mataasisi yetu, tukianzia katika ngazi ya familia, kwenye taasisi za dini, hata viongozi wa serikali, elimu na watu na vijana waelimishwe, waache hizi tamaa ambazo hatimaye zinaweza kufanya maisha yao kwanza yawe ni mafupi. Na kingine, sisi tunaposoma maandiko matakatifu, matendo kama haya yameleta laana hata vizazi na vizazi. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ninachotaka kuwaasa jamii na watu wote kwamba matendo haya tuache, na siri ya kuacha ni kumtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, kumpokea, na Roho Mtakatifu atatuongoza katika njia ile ambayo ipasayo, na tutaishi tukiwa tuna hofu hata kiasi kwamba Mungu ataongoza maisha yetu na Yesu Kristo atakuwa kiongozi. Kama mtu anamjua Mungu aliye hai, hawezi akatenda matendo haya.
Kwa jina langu naitwa Joseph Deus Rushinge. Ninachoona changamoto kubwa, vijana na inawezekana wanajiingiza kwenye makundi mabaya ambayo yanaharibu akili zao, yanapelekea mpaka kuwa na tamaa za kupitiliza. Kwa maana hiyo wanasahau hata kwamba watu huwa wanatafuta polepole, au hata kama mzazi amekuuzi, unamfuata unamwambia mzazi, mimi naomba msamaha, hata nirudishe, unarudisha imani kwa mzazi. Lakini kama ukiendelea kuwa wewe ukajitenga na mzazi, halafu ukaona kwamba umchukulie kwamba mzazi awe adui, unajikuta umeingia matatani. Ndio matatizo kama hayo yaliyowakuta. Lakini wangekuwa na mawazo mazuri na au kundi vizuri la vijana wangeshauriana. Nafikiri waliingia kwenye matatizo ambayo yanaenda kuharibu akili zao.
Kwa Malele, hili jambo linasikitisha kwa kweli, kwa sababu tumelipokea tofauti mno. Kama sisi wazazi Tunashindwa kuwa na imani na watoto wetu, hasa tunapokuwa tuna upande mmoja kwamba niliwahi kuoa alafu nikaachana naye huyu mwanamke, halafu tukiwa nimezaa naye, lakini nikaendelea kuishi na wale watoto kama wanangu, na kaendelea kutafuta, tunatafuta naye mtoto kwa malengo mazuri tu ya kwamba tuje tufanikiwe wote, lakini linakuja kuonekana kwa hali hii linatupa shida sana, kwa sababu tunakuwa kama tumewekwa rehani na watoto, hatuna faida tena, kwa sababu ukifikiria mama huyu amechinjwa na mtoto wa kambo, tuite hivyo, lakini huyu mama wameweza kutafuta na yule baba, na nafasi hii ameweza kuipata, lakini bahati mbaya sana tena mama ana mtoto tumboni ya miezi 8. Ni kiumbe ambacho hakina hatia kabisa. Kwa nini migogoro ya familia inatakiwa kama mtoto ana shida, kwa nini asiite hata ukoo wake, familia yake, baba na mama, upande wao wote wakakaa wakaliongelea kama kuna shida juu ya kuweza kwamba yeye ana shida gani, anapata shida gani katika mawazo yake.
Ndugu zangu, majina yangu naitwa Sebastian Benedicto Mlando, ni diwani wa kata hii. Ndugu zangu, kwa nafasi ya leo, mimi kama sehemu ya uombolezaji na nyinyi ambao wote mmeweza kufika hapa, kwa pamoja tuna majonzi makubwa kwa tukio ambalo limeweza kutokea. Ndugu zangu, sisi ni binadamu, tunajua kwamba iko siku tutakufa, lakini sio kwa mpango kama huu ambao umeweza kutokea. Haya ni maisha ambayo yameweza kukatizwa, sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Na kama tumekuwa tukimsikiliza vizuri mchungaji, kazungumza maneno mengi sana ya kutuasa. Ndugu zangu, mimi niseme hatuwezi kusema swala lolote la maendeleo bila kuwa na amani. Amani ni kitu cha msingi sana. Tunapokuwa na amani ndio na mambo mengi yanakuwepo. Lakini ndugu zangu, mimi niseme kwa swala hili, na sisi kama viongozi wenu, kwa kweli hatujafurahia, na lazima kwa hatua zingine ziweze kuendelea kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa na amani, kwa sababu tukio hili ni kubwa sana ndugu zangu. Lakini vile vile nitumie nafasi hii niwashukuru hata majirani ambao wameweza kufika kwa muda ule katika jitihada za kuhakikisha kwamba wanaweza kuokoa familia hii. Ndugu zangu majirani, nawashukuru sana kwa moyo ambao umeweza kuonyesha. Mmefanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kunusuru maisha ya wapendwa wetu.